Lakini kikirudi hapa, mambo yanaharibika ndugu yangu. Huyu mwanamke ni anatukana, ananipiga, au masimango anavyonisimanga, anibadilishi nguo. Hivi kwanza sijageuza hata nguo yenyewe.
Hapana, hapa naona uko sawa.
Niko sawa.
Eh, hapa uko sawa.
Ndugu yangu, yani napata shida sana. Ila sioni mapenzi. Na kama hayo ni mapenzi, acha tunaendelea kuwa kipofu.
Unajua nimekuuliza hivi kwa sababu na tukio moja bwana, limenishangaza sana.
Ase.
Kuna vimatukio kadhaa ambavyo nimeviona hapa katikati, nikasema shemeji siku hizi mbona mara anamuona na huyu, mara anamuona na huyu, lakini kuna tukio moja ambalo lilitokea jana usiku. Likanichanganya, nikasema kiukweli hapa lazima nikutafuta kuja kuzungumza na wewe. Jana bwana, nimetoka kwenye mishemishe zangu, wakati narudi kuna kiubanda fulani pale napitaga kupiga vitu kidogo, alafu ndo narudi nyumbani kupumzika.
Ndio.
Nifika pale nimepiga vitu na yeye nikamwona yuko pale kaagiza zake vitu vyake pale. Ndani ya muda mchache tu ndoka pale alianzisha ugomvi.
Se.
Si shemeji anajua kupigana yule. Yeah. Hadi nikatoka nikasema hivi, huyu ndio shemeji huyu ninayemjua au sio yeye? Nimemfananisha. Alianzisha ugomvi na yule mama mwenye kile kilabu pale, yani nakwambia, yani sijui tusingekuwepo pale, sijui angekuwa kama ndio wako wawili, labda leo tungesikia habari nyingine. Yani ulikuwa ni ugomvi, yani ngumi ngumi kweli. Hadi nikajiuliza hivi, huyu shemeji huyu. Sasa nikawaza kama kwa watu ambao wanaona vizuri anapigana nao kiasi kile, na kwa mume wake nyumbani ambaye ni kipofu inakuwaje? Ndio maana nikakuuliza mnaishije hapa ndani? Kiukweli shemeji kabadilika.
Kwa sababu mimi hata kuna muda nilikuwa nahisi huyu au ndugu yake Mwakinyo. Sababu huko kwa sheshe hizo.
Itakuwa shemeji yake labda. Ehe.
Usione alama hizi ndugu yangu, napigwa mimi. Sema.
Aisee, pole sana aisee.
Asante sana ndugu yangu.
Hivi hata kula wewe unakula vizuri kweli hapa nyumbani?
Usiona nilivyonyorodoka. Sema mida yake hii. Akirudi akikukuta hapa nao ni kasheshe pia.
Na anavyojua nilivyowagombelezea pale atajua lazima umbea umefika, na mimi sitaki nionekane mbea rafiki yangu. Sasa unafanyaje? Okay, nitakuwa na vizia akiwa ametoka kidogo, kama nitakuwa nimejaliwa chochote kitu nitakuwa nakuletea rafiki yangu, sawa? Aisee, ugua pole. Mimi naamini Mungu atakuponya tu rafiki yangu.
Tuko pamoja ndugu.
Sawa? Utapona. Uwe na imani. Utapona tu, sawa?
Imani ninayo.
Tuko pamoja. Ngoja asiye akanifuma tena hapa, sawa?
Asante kwa taarifa.
Haina shida, tuko pamoja.
Asante sana.
Haya.